Haji Manara aliweza kuondoka kwenye klabu ya Simba Wekundu wa Msimbazi. Hiyo ilikuwa ni moja kati ya stori kubwa sana kwa wale ambao walivutiwa na usemaji wake. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine wakaweza kuipenda klabu ya Simba na wakapenda michezo ya Bongo. Inawezekana hata wewe pia ulikuwa unapenda sana utani wake, na Waswahili wao wanakwambia wameumbwa kuzungumza. Kwa hiyo moja kati ya Waswahili ambao walikuwa wana utendea haki uzungumzaji ni huyu kijana aliyekuwa anaitwa Haji Sunday Manara. Sunday Manara aliweza kuondoka klabu ya Simba kutoka mtu ambaye alikuwa msemaji wa klabu hiyo mpaka sasa hajihusishi nao tena klabu ya Simba. Wengi sana walilalamika wakasema Simba inaweza ikapoteza mvuto. Wanakwambia Simba ni taasisi kubwa na Simba haiwezi ikatetereka. Kwa mtu huyu, mtu mmoja ambaye anaweza kuonekana ni bora, Simba haina mtu ambaye ni bora, ile ni taasisi. Hayo ni maneno yao wenyewe na baadhi ya mashabiki ambao wameweza kuzungumzia sakata hilo. Sasa kuna wengine walienda mbali zaidi wakasema kwamba endapokuwa kama Mo Dewji, mwekezaji ambaye ana hisa zake nyingi tu kwenye klabu ya Simba Sport Club, kama angekuwa amempa gari Haji Manara, inawezekana sasa hivi angekuwa ameweza kumnyang'anya na baadhi ya vitu vyake vingine vingi ameweza kumnyang'anya. Hiyo ni comment ambayo niliweza kuitizama kwa Haji Manara. Mmoja kati ya mashabiki wa klabu ya Simba aliweza kuzungumza hivyo. Sasa Haji Manara aliweza kuitisha press conference ambayo alikuwa na waandishi wa habari. Aliweza kuzungumzia mengi sana kuihusu Simba Sport Club, kuhusu baadhi ya siri kwamba yeye alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi Simba kwa mapenzi ya dhati, lakini alikuwa analipwa hela ndogo sana. Alikuwa akiishi Simba Sport Club bila mkataba toka mwaka 2015. Lakini kingine zaidi alichoweza kisema ni kwamba Mo Dewji alikuwa anahitaji aweze kusaini mkataba Simba, lakini huo mkataba utambana kwamba Haji Manara hatakuwa na uwezo wa kufanya kazi sehemu yoyote ile nje ya klabu ya Simba. Huyu jamaa nikisema Mswahili na ni mbishi, amezaliwa kuzungumza na yeye ni mtata sana, usikatae, kwa sababu alichokisema kwamba yeye alisema kuda deki haiwezekani. Mimi huko nje nina maadili ambayo nalipwa zaidi ya milioni 30. Unavyoniambia nije Simba, Simba nikae chini ni saini contract ama mkataba wa milioni 4, mshahara milioni 4. Kumbuka kuna pesa nyingi ambazo mimi nazifanya katika makampuni mengine, kwa hizo pesa nitazikosa. Moja kati ya pesa ambayo alitaja ni kwamba kuna baadhi ya makampuni yeye ni ambassador kama vile Asas, kuna kampuni zingine nyingi sana ambazo analipwa mtonyo mrefu tu kama milioni 30. Ndio maana kama una kumbukumbu vizuri, kuna siku moja ile issue ya Wida in Dar, siku ya mechi ambayo kauli mbiu ilikuwa War in Dar, alisema Simba sio babangu, Simba sio mamangu, mimi siwezi nikaacha kwenda kuchukua mtonyo wangu eti kwa sababu Simba imefungwa, Simba imefanyaje? Alikuwa ni mtu ambaye anaongea ukweli, anazungumza wazi sana. Sasa baada ya kuzungumza katika press conference, watu wengi waliamini kwamba inawezekana hata kuwa vizuri na mwekezaji Mo Dewji kutokana na kile ambacho aliweza kukizungumza. Hiyo ilikuwa ni story fupi tu kuelekea nini ambacho kimeweza kufanyika siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa mmoja kati ya viungo anayefahamika kama Clatous Chama. Kama ni mfuatiliaji wa soka utakuwa unamfahamu vizuri sana huyu mwamba wa Lusaka ambaye amebarikiwa kucheza mpira, ana talanta kweli kweli. Pale Chama akiwa uwanjani ni lazima tu utafurahi kuona nini ambacho anaweza kukifanya. Ni kama Tuisila Kisinda akiwa uwanjani, lazima utapenda tu, kwa sababu wamebarikiwa kuwa na spidi za ajabu, wamebarikiwa kuwa na uwezo ama skills kubwa sana ya ufungaji wa magoli. Sasa Clatous Chama alikuwa katika ukurasa wa Instagram na alikuwa live. Hiyo live iliweza kumuhusisha Mo Dewji, ambapo alikuwa humo ndani kulikuwa kuna Clatous Chama kwenye hiyo live ya Instagram, kulikuwa kuna Mohamed Dewji naye aliweza kujoin, kuna wengine wengi sana. Kwa hiyo walikuwa wanazungumza na baadhi ya mashabiki ambao tayari walikuwa wako live nao kupitia Insta live. Sasa issue ambayo ilikuwepo, ujue kama unampenda mtu Hauwezi ukasita kumpenda eti kwa sababu bosi wako hampendi, eti kwa sababu yule ambaye upo na ukaribu naye hampendi. Wengi sana wamecomment negativity wakasema kwamba kitu ambacho Mo Dewji amekifanya siku ya jana, basi wamekumbuka zile kauli za nyuma za Haji Manara kwamba kuna siku moja Mo Dewji alikuwa anaenda kwenye peji ya Haji Manara kwa sababu Haji Manara yupo na contract na moja kati ya maji hapa Tanzania. Sasa Haji Manara pale ambapo aliposti tangazo lake na kusema kunyweni maji haya ambayo ni kampuni anayoifanyia kazi pia, ama ni kampuni ambayo pia yeye ni brand ambassador ama ni mtu ambaye anayatangaza maji hayo. Mo Dewji kwa chini yake kwenye comment akaja na kuandika na yeye kunywa maji fulani ambayo ni maji ya kwake ambayo anaweza kuyamiliki. Sasa watu wamekompea ile issue na hii ya leo, wakasema inawezekana ni kweli kitu ambacho alikisema Haji Manara huyu jamaa kweli alikifanya. Sasa ujue hisia huwezi ukazizuia. Clatous Chama akiwa anazungumza na wadau mbalimbali wa soka, akiwa ana shangwe sana, aliweza kuulizwa kuhusu Haji Manara, aisee alitiririka sana, akamsifia sana sana sana. Ujue pale ambapo mtu anastahili sifa zake ni lazima utamsifia hata kama atakuwa ana tofauti na baadhi ya watu wako, lakini kama kuna mazuri ameyafanya na wewe kweli ni mtu ambaye unaifahamu dini ya Kiislamu kweli, dini ya Kikristo kweli, ama dini unayoabudu kweli, ni lazima tu utaweza kuzungumza ukweli unaotoka katika moyo wako. Sasa alimsifia sana Haji Manara. Katika kumsifia huko akaandika Haji paid for your signing fees. Yaani tafsiri yake ni kwamba Haji Manara alikulipia pesa ya uhamisho, kwamba wewe ulipotoka huko na kuja Simba, je, Haji Manara alikulipia pesa ya uhamisho? Sasa ikawa ni nafasi mbaya tena kwa Clatous Chama. Unajua mtu kishakuwa mstaarabu, mtu pale ambapo anakuwa anazungumza mtu ambaye labda ni mkubwa, mtu ambaye ni bosi, hivyo ukiwa una busara utajishusha, kwa sababu pia wewe ni mfanyakazi na katika kazi siku zote discipline inahitajika kubwa sana ili kuweza kuendana na matakwa ya baadhi ya mabosi. Clatous Chama kiukweli aliomba radhi kwamba kitu ambacho amekifanya anyway kiishe na kisiweze kuwa kikubwa kiasi hicho. Mo Dewji aliandika kwamba he never apologized, yani kamwe huyo jamaa Haji Manara hawezi kusamehewa. Baada ya muda mfupi Mo Dewji alikasirika na kuandika kwamba aliandika kupitia hiyo hiyo live ambayo alikuwepo na mtu mzima Clatous Chama, akaandika I'm out of this conference, yani ninatoka katika mkutano huu. Kauli hii watu wameitafsiri tofauti sana kwamba je, huyu Muhindi anawezaje kuishi na watu? Je, huyu Muhindi kwa nini kafanya hivyo? Tafsiri zimekuwa ni nyingi sana, lakini nakuachia nafasi na wewe uzungumzie sakata hili ambalo lilikuwepo live siku ya jana, na Clatous Chota Chama aliweza kukizungumzia hicho. Bahati mbaya mtu mzima Mo Dewji naye akajibu kwa mashambulizi ya namna hiyo. Nini maoni yako? What's your take? Unazungumziaje swala hili ambalo limeweza kutokea siku ya jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Clatous Chota Chama alipokuwa live na mashabiki na wapenzi wa soka ulimwenguni? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali kila siku, ungana nasi hapa hapa. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Siku njema iwe nawe, tunakupenda sana. Karibu sana.